Na hii ni kesi kubwa inamhusu kiongozi wetu, ni kesi ya treason. Hukumu yake ni kunyongwa mpaka kufa. Tunataka haki tendeke, na sisi sio watu tunaweza kupigia magoti. Hatutafanya hivyo. Hatutapiga magoti kwenye jambo ambalo ni haki yetu, na tutalisimamia hata kama tutaondoka duniani hapa kwa kulisimamia hilo jambo. Sasa kuna mambo yanajitokeza hapa ambayo hatukubaliani nayo. Hii ni kesi ambayo inahusu kiongozi wa juu wa chama chetu ambacho kina wanachama zaidi ya milioni 10 na kitu. Watu wanakuja hapa kwa amani kabisa, wanapigwa, polisi wanajazana kwenye ukumbi, yani umo ukumbi huo ambao wanachama wetu wanapaswa kuja kusikiliza haki ya mwenyekiti wetu inavyofanyika. Sisi wanatunyima fursa za kukaa, wanachama wetu wanakosa fursa za kukaa. Kwa tumetaka tuiaddress public ijue yanayoendelea hapa, ingawaji tunaendelea kustruggle, tuonane na jaji kiongozi na viongozi wa mahakama ili tujue msimamo wao. Kwa tumewaita tuwaambie hili, mtusaidie kuujulisha umma. Tuta struggle, tutaenda kwa viongozi wa mahakama tujue msimamo wao. Kama polisi wataendelea namna hii, sisi tutamwambia mwenyekiti wetu na yeye ataaddress majaji. Wasipotusikiliza tutawachia hii kesi waiendeshe wao wenyewe, wajazane humo wao wenyewe, lakini tutaenda kwa umma kueleza kinachoendelea. Deputy ZCO, kwa nini wanazuia watu? Hakuna mtu amefanya fujo hapa, hakuna watu wamepigana hapa, na kama kuna mtu amepigana utaratibu upo.